Unapoona mambo hayaendi, kuna kitu kinakuja akilini, maisha yatakuwaje? Unapoona umefukuzwa kazi, unaanza kuwaza nitaishije? Hey, Mungu akusaidie uelewe. Kuna wengine hapa ajira mlizonazo ndio utumwa wenu. Hujanielewa? Kwa kifupi, kuajiriwa ni utumwa ambao siku ukiamka usingizini ukaujua, utaukimbia haraka sana. Mshahara ni madawa ya kulevya unayopewa ili usahau ndoto zako. Kaa chini ukaangalia ile pesa unayopewa hailingani na kazi unayofanya. Niwaulizeni maswali tu ya haraka haraka. Mtoto wako amesomea udaktari, nenda kaangalie hela uliyotumia kumlipia chuoni, nenda ukaangalie mshahara anaolipwa sasa hivi. Na kwa kuwa hashtuki, ameridhika kabisa. Na kwa kuwa ni mfumo unaokuwa, nikisema mfumo unaelewa ni mfumo kabisa, na huo mfumo uko all over the world. Wanakupa pesa, sio pesa ambayo itakusaidia utoke kimaisha, ni pesa ya kusaidia tu ujikimu. Tofautisha kujikimu na kutoka, havifanani. Utapewa hela ambayo utaweza kulipa kodi ya nyumba, utapewa hela ambayo utaweza kulipa ada za watoto, utapewa hela ambayo utaenda hospitali kujilipia matibabu. Kwa hiyo inaenda taratibu hivyo. Ile pesa ikifika mwisho wa mwezi imeisha. Ikiisha kwa jinsi ambavyo kwenye familia yenu wewe ndiye pekee uliyetoka, wanakuomba ada, mtoto wa mjomba, mtoto wa fulani, na wewe hutaki kuonyesha kwamba huna hela, inabidi utoe. Na unapoendelea kutoa huku zinapungua, unaingia kwenye mkopo. Kwa utazunguka, utazunguka, utazunguka hapo maisha yako yote utakuwa unazunguka hapo. Mwisho kabisa unafikia kiwango ambacho wanasema huzalishi tena, inabidi wakuondoe. Wanakuondoa kwa kitu ambacho wanakiita retirement. Retirement kuna prefix iko hapo, tired na re, yaani umechoka na kuchokeana. Kwa hiyo mwisho kabisa kuna kahela wanakupa, kale kahela wanakaita kiinua mgongo. Ina maana mgongo umefanya nini? Kwa hiyo inabidi ufanye nini? Uinuliwe. Na niwaambieni, wameongea wazee wetu jana hapa, mtu asikudanganye. Kama umefika stage ya kuretire, hata kama upewe milioni 200 ndipo unaanza kufanya biashara, utaanguka tu. Huna uzoefu wa biashara yoyote kwenye maisha yako. Muda wako wote ulitumia kupewa mishahara. Umezoea mwisho wa mwezi unafanya nini? Kwa hiyo akili yako imedumaa, hujui chochote kabisa kwenye maisha yako. Kwa mtu yeyote ambaye anaelewa ninachokisema, maana mmoja akanifuata, wewe mchungaji unatuambia hivi, lakini wewe umeajiriwa. Mimi sijaajiriwa, nipo kwenye utume. Yaani ingelikuwa kwamba sio utume, nisingelikuwa hapa sasa hivi hapa. Nisingekuwa hapa. Achana na habari ya kuamka asubuhi na akili zako zote ulizonazo. Unaamka asubuhi, unaenda kuhojiwa na mtu, ulichelewa wapi? Mshike mkono jirani yako, mwambie imeze hata kama ni chungu. Na akili zako zote wewe unamiliki watoto pale nyumbani, lakini huwezi kufanya vitu kwa uhuru mpaka uende ukaombe ruhusa kwa mwanaume mwenzako. Naomba siku 3 bwana. Na akukazia kwambie. Uhuru wa kiuchumi ni pale ambapo utaamka nyumbani kwako muda unaotaka wewe. Utaingia ofisini muda unaotaka wewe. Utaenda mahali unapotaka wewe. Ninyi mlioajiriwa, huwezi kuniambia umetoboa kiuchumi hata siku moja. Ukitaka ujue umeanza kufanikiwa kiuchumi, ni siku ambapo una miezi 3 huchungulia akaunti yako, mshahara umeingiaje. Huna habari na mshahara ulioingia, hujui waliweka lini. Ukikuta unaanza kuuliza mwenzako mfanyakazi, wameweka huko? Wewe bado ni mtumwa tu. Huwezi kuniambia uko huru wakati kuna mtu mmoja anaye control maisha yako ya kiuchumi. Yeye akiamua tu kuziba chop, unaenda bwana, naomba advance salary. Rahisi namna hii. Hakuna atakayetoboa kwenye maisha aliyeajiriwa kwa kutegemea mshahara. Hicho kitu futa kwenye maisha yako. Nina ushahidi wa kibiblia kabisa kabisa kabisa, upo. Anasema mhubiri, usipande mbegu yako eneo moja. Kama una chanzo kimoja cha uchumi, nenda ukaanze kufanya upya akili yako, itazame ya fanya assessment kwenye ubongo wako. Huu ubongo uko sawa? Chanzo hiki kimoja cha kiuchumi imekula kwako.
Siku utakapoteki riski, utakaposema sasa yatosha, nahitaji uhuru wa kiuchumi, ukatoka pop na kuandaa kisaikolojia, miezi 6 ya kwanza, mwaka wa kwanza utatikisika. Hiyo jiandae. Maana watu wanaotoka kwenye madawa ya kulevya wanapitia arosto kwanza. Kuna saa hamu ya madawa inakuja kabisa, arosto inatikisa. Ni ngumu kweli kweli. Unajikuta unatamani kabisa kutumia heroin, cocaine, bangi, unajisikia. Na ukisema tu sasa kazi basi, ninakuambia mwaka wa kwanza utastruggle, maana unapitia arosto. Akili imekontroliwa kwamba mwisho wa mwezi kuna hela inaingia, utastruggle. Akili inakwambia kama kuna wajinga duniani ni wewe, kama kuna pumbavu ni wewe, umeacha hela. Na utaanza kupambana na watu, ndugu, jamaa, amerukwa na akili. Lakini kwambie wanaokurushia maneno leo, siku kimiliki kampuni ndio wanasema mtoto wa dada yule, mama yake mama yake huyu, mama yake dada yangu, muulize kivipi? Sasa mama yake huyo bibi anayemzaa huyu mama sasa huyo. Kwa hiyo kila anayekwenda kusoma anasoma kazi ambayo itampa ajira. Ajira ndio tunayowaza akilini. Wakati tuna ardhi, wakati tuna madini. Mmemsikia alivyokuwa anasema Mheshimiwa Waziri hapa. Kwani hii Zanzibar ambayo ameshika Mheshimiwa Hussein, ameshika juzi, si ilikuwepo? Nini kimebadilisha mpaka sasa imebadilika kiasi hiki? Ni mtazamo tu. Alipokuja na sera uchumi wa bluu, uchumi wa bluu, uchumi wa bluu, watu wanagundua hivi kumbe kuna fursa. Nataka niwaambieni, siku tutakapowaeleza watoto wetu tangu tukiwa tunakula chakula pale mezani, tuanze kuwabadilisha mtazamo. Mtoto wako amekaa pale, acha kumjaza mambo ya ajira. Kumjaza mtoto kwamba unakwenda kuajiriwa ni utumwa. Tufikie level mtoto anapeleka CV makampuni mawili matatu yote yanambembeleza. Bwana unakuja kwetu, unakuja kwetu, alafu anawaambia nitafanya kwenu masaa 6. Alafu nitafanya kwa hawa wengine masaa kadhaa, mengine ni ya kwangu. Mwisho kabisa, usidanganywe na sentensi hii, hatuna masaa 24. Hiyo kitu ni illusion. Tulijazwa tukaamini tuna masaa 24, na walitujaza hivyo ili kutucontrol psychologically. Nimewambieni psychology is everything. Hata unapoenda kununua pale chakula pale ni psychology amekuchezea. Hata bei wanaokupangia shilingi 99 na senti 9. Hamna kitu hapa, amekuchezea akili yako tu. Hatuna masaa 24, mtu asikudanganye. Kwa haraka sana, unapoajiriwa unafanya kazi masaa mangapi? 8. Unatoka nyumbani saa ngapi? Saa 12. Unatoka ofisini saa ngapi? Nijibuni tu, saa 10. Unafika nyumbani saa ngapi? Saa 12. Utafanya ya kwako lini? Unaanza kuwaza habari ya kujiandaa na kazi kesho. Kwa kuna jamaa hapa anakucontrol tu, anakuambia siku ina masaa 24. Sio kweli, hakuna masaa 24. Kuna masaa mengi umelala. Na ukajidai ufuate zile slogan za wale wanakuambia, unajua unatakiwa ufanye kazi mpaka usiku. Fanya mpaka usiku na mimi nimekuruhusu. Lala masaa 3, tutakuzika. Utapata depression, utapata heart attack. Siamini sio ndio wanasema huko kwamba eti usiku amka fanya kazi kwa bidii, fanya kazi kwa bidii. Watakula hela watoto wako baada ya hapo, hutafaidi hata kimoja. Maana mwisho kabisa stroke itakuja, utapambana na pressure, maana hukupata muda wa kupumzika. Mtu ambaye ana uhuru wa kiuchumi ni yule ambaye anaweza kujipangia muda wake wa kuamka nyumbani kwake na bado hatikisi uchumi wa familia. Uko pale pale. Anajipangia muda wa mapumziko na wala haathiri. Ada iko pale pale, italipwa kama kawaida, na siku utakapoingiza hela ukiwa umelala, umetoboa maisha.